Moja kati ya swali ambalo watu wengi pia wakiulizwa inakuwa ni ngumu sana kukumbuka au kuweza kujibu katika ufasaha bila kujipendelea wala bila kujiongezea maneno yoyote bana, au ule unyama unyama mwingi. Nataka nizungumzie kuhusiana na mafanikio ambayo watu wengi wamekuwa wakiyapata hususa pale wanapotimiza umri wa kiserikali, umri fulani hivi ambao ni umewekwa constant kwamba unaruhusiwa sasa hivi sasa kujiengage na vitu vya kiutu uzima miaka 18. Leo niko na mrembo ambaye anafahamika kwa majina ya kwenye passport na NIDA yake kama Irene Louis, lakini watu wengi tunamfahamu kama Lynny. Huyu mrembo aliweza kupata mafanikio makubwa akiwa mdogo, kwa mujibu wake yeye ambavyo anadai. Anasema kwamba alivyokuwa na miaka 18 alikuwa na mafanikio makubwa sana na alikuwa tayari amekwisha kumiliki magari manne ya kifahari, lakini pia alikuwa anamiliki nyumba moja kali sana kipande cha Dar es Salaam. Lakini pia anadai kwamba watu wengi alivyokuwa anawika kipindi hicho aliwazidi mafanikio makubwa makubwa sana mastaa wengi kutokea hapa Tanzania, kitu ambacho kilifanya watu wengi watengeneze chuki dhidi yake. Yeye anadai kwamba vitu vyote ambavyo alivyovipata hakuvipata kwa kudanga kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadai, na yeye anasema kwamba kuna kazi zake ambazo anazifanya nyuma ya carpet zilizomuingizia pesa nyingi sana. Sema watu wengi wamekuwa wakidai kwamba yeye ni mdangaji, na yeye amesema kwamba kama ni rahisi masuala ya kudanga basi kadange, alafu utakuja kutuonyesha mafanikio yako yamekaaje bana, usio. Lynny aliendelea kusema kwamba yeye alikuwa katika nafasi kubwa sana ya kufanya mapinduzi makubwa. Nakumbuka kuna kipindi fulani pia alishawahi kujihusisha na masuala ya kuimba, akaachia ngoma ambazo video zake ulikuwa ukitazama unasema kweli kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Nikukumbushe tu mwanadada huyu Irene Louis aliwahi kutajwa kutoka kimapenzi na mastaa kadhaa kutokea hapa Bongo Flava bana, akiwemo mtu mzima Diamond Platnumz, Tommy Flavour, kuna kipindi alikuwa naye karibu sana, lakini pia na Alikiba alikwisha kuhusishwa kutoka na mrembo huyu bana, moja kati ya warembo ambao walifanikiwa wakiwa wadogo. Sasa nakurudisha kwako swali hili hapa. Kipindi una umri wa miaka 18 kwenye maisha yako tu ya utafutaji, ni vitu gani ambavyo ulivyokuwa unavimiliki? Kwa sababu huyu mrembo yeye ametuambia kipindi hicho alikuwa anamiliki majumba, lakini pia alikuwa anamiliki magari manne ya kifahari kabisa bana. Kwa upande wako, katika haso zako, utafutaji wa huku na kule, kuweza kujipambanua na yale maisha ambayo huenda ulizaliwa nayo ukakuta yapo, ukaamua kusema hapana bana, haya maisha sio ya kwangu, ngoja nitengeneze ya kwangu, itakuwa poa sana. Hebu drop comment yako hapo chini, utakumetisha sana. Usisahau kubonyeza alama subscribe, kutufollow pia kupitia kurasa zetu mbalimbali za Mabumi Media. Oi bane, bye bye, ciao. Comment yako ni muhimu sana. Bye.